Hapo nyuma. Nenda huko nyuma kabisa.
Na wewe katika safari ya niwe na yanikute mashaka sawa sawa na wewe Yesu.
Damu yake mapenzi yale, je Bwana budu Jehova tuonane za alivyotupenda mbele kwa damu ya dhamani.
Ambayo amechukua lete katika kanisa letu.
Ni kule tuonane, tuonane Yesu ye yule atatukaribu.
Doreen was very hardworking and passionate. Doreen alikuwa anapenda kazi yake na angelala masaa 4 kwa siku. Ungempata all the time, utampata kwa hospitali. So nilikuwa napata more encouragement from her. The way she was so hardworking and passionate about her job made us really, really emulate her and admire her so much. So even if I went to stay in her house, she could only sleep those 4 hours or less. Most of the time you're either talking ama ametoka ameenda kazini. So everybody, the patients, colleagues, they can attest to that. She was very hardworking and passionate.
Nyinyi kama familia mnasikiaje kumpoteza mpendwa wenu in a line of duty?
Tunasikia uchungu, hatukuwa tumeexpect kwamba Doreen atatuondokea hivi karibuni, na Imekuwa ni uchungu kwa sababu pia wazazi wetu hawezi wakaona mwili wa dadangu, na sisi ambao tulikuwa naye Nairobi ndio tumemuona, na imekuwa ni uchungu kwa wazazi kwa sababu pia for that closure it will take time for them, kwa sababu hawajaona mwili wa dada watoto mtoto wao. So sisi wenyewe bado tuko in shock. The only thing that naomba tu, I hope our parents, God atawapea nguvu to pull through, hata sisi kama siblings that will pull through. Yes, asante.
Na yeye alikuwa mmoja wa wachache ambayo kanisa ya Friends inajivunia.
Damu yake mapenzi yale, je Bwana budu Jehova, tuonane za alivyotupenda mbele kwa damu ya dhamani.
Ambayo amechukua lete katika kanisa letu la
Ni kule tuonane, tuonane. Yesu ye yule atatukaribia.
Doreen was very hardworking and passionate. Doreen alikuwa anapenda kazi yake na angelala masaa 4 kwa siku. Ungempata all the time, utampata kwa hospitali. So nilikuwa napata more encouragement from her. The way she was so hardworking and passionate about her job made us really, really emulate her and admire her so much. So even if I went to stay in her house, she could only sleep those 4 hours or less. Most of the time you're either talking ama ametoka ameenda kazini. So everybody, the patients, colleagues, they can attest to that. She was very hardworking and passionate.
Nyinyi kama familia mnasikiaje kumpoteza mpendwa wenu in a line of duty?
Tunasikia uchungu, hatukuwa tumeexpect kwamba Doreen atatuondokea hivi karibuni, na imekuwa ni uchungu kwa sababu pia wazazi wetu hawezi wakaona mwili wa dadangu, na sisi ambao tulikuwa naye Nairobi ndio tumemuona, na imekuwa ni uchungu kwa wazazi kwa sababu pia for that closure it will take time for them, kwa sababu hawajaona mwili wa dada watoto mtoto wao. So sisi wenyewe bado tuko in shock. The only thing that naomba tu, I hope our parents, God atawapea nguvu to pull through, hata sisi kama siblings that will pull through. Yes, asante.
We've lost our colleague, and for us, in these times and the circumstances, she's what you call a fallen soldier, because it's a battle for us. This is not a war of guns, bombs. It's a war against an invisible enemy. And so it's quite sad today. All the doctors are sad, in a somber mood. We've seen even the family members. And it just brings to light what COVID-19 is doing. It has caused so much devastation across the globe. And I'd like to appeal to Kenyans at this time that COVID-19 is real. So let's take utmost precaution against the disease. We've lost one of our own. It's a very painful death, and it's a very dark day. In fact, we have labeled it Black Monday for the doctors today. And all doctors in their workplaces, as a show of mourning our fallen soldier, are taking photos in black attire at their workplace, whatever they are doing, and putting it out there in honor of Dr. Adisa Doreen Lugaliki. And At this time, I'd like to make an appeal to the government and to the Ministry of Health. COVID-19 brings to the core the issues of occupational safety and health of workers. And when I mean workers, I'm not talking of healthcare workers only. I mean workers from the morticians, from the public health officials who are handling the burials, the security guards, even you as cameramen. And it's time to take it seriously and ensure, especially for the frontline healthcare workers, that we put in place what the president directed on the issue of welfare, insurance, group compensation, and group life, so that even if we do not get mortalities, the evidence that is coming out now that has been published shows that COVID-19 is affecting many other organs in the body.
Mambo ya madaktari ni kama tumeenda kupigana na hii majeshi yetu yenye iko mbele, general ameuawa. Hii vita ya corona COVID-19, it is something serious that the government must pay more attention. We are requesting the government of Kenya to provide free PPEs kwa madaktari wote, whether you're in public sector ama you're in the private sector.